Tulivyokuwa tunasoma mwanzo, shababu wa hifadhi. Hadhi ya ikhwan. Shababu wa hifadhi kama tulivyokuwa tunasoma mwanzo. Hizi ibara za Imam Ahmad bin Hanbali zihifadhiwe kama tulivyokuwa tunasoma mwanzo, na Allah akituwafikisha tawfiki ya kusikiliza tutakuwa tunasikiliza. Allah akituwafikisha tutakuwa tunasikiliza kama vile tulivyokuwa tunakwenda mwanzo. Leo tupo katika mlango wa al-iman bi ru'yati llahi fi dar al-akhirah. Tumemaliza mlango huu. Tupo al-iman bil mizan. Ndio tumemaliza. Al-iman bil taklimu llahi liibadihi yawm al-qiyamah. Mlango wa kusema Allah kwa waja wake siku ya Kiyama. Hapa kabla ya kuanza mlango huu, tena tuzindue kitu kimoja. Uzungumzaji wa Allah tabaraka wa taala haupo sio sawa sawa na mlango wa ru'ya. Tumesema ru'ya fil akhirah. Ar-ru'ya ru'yatullahi la tutaatta fi dunya. Duniani haupatikani kuonekana kwa Allah, haipatikani. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, nyinyi hamtamuona Mola wenu mpaka mtakapokufa. Wazi eh? Kwa hiyo masala ya ru'ya yameishia wapi? Akhira, mlango ambao tumeumaliza. Alaysa kadhalik? Hakuna ru'ya duniani. Wazi eh? Tayeb. Sehemu ya pili, taklimullah. Taklimullah ya ikhwan inqasama ila qismaini, taklimullah fi dunya wa taklimullahi fi al-akhirah. Allahu kallama ibadahu fi dunya wa sayukallimu jamia al-ibada fi al-akhirah. Salana vizuri. Allah amezungumzisha na amewazungumzisha baadhi ya waja wake hapa duniani, na kisha atawazungumzisha waja wake wote wa peponi wapi? Akhira. Tupo pamoja jamani? Meleka, hebu sikiliza hizi nafsi zijazo haraka haraka. Katika sura Shura Allah anasema wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahya. Wama kana libasharin, haikuwa kwa mwanadamu an yukallimahu Allahu, Allah kumsemesha, illa wahya. Hakuna mwanadamu anaosemeshwa na Allah isipokuwa ni nani? Isipokuwa nini? Wahyi. Tayib, kwa udhibiti huu taklimu Allahi fi dunya yakuna ala man? Al-anbiya. Kusema kwa Allah duniani kunakuwa kwa nani? Kwa manabii. Kallama Allahu tabaraka wa taala Musa taklima, Allah alimsemesha Musa kumsemesha. Wadhi ya ikhwan? Tayib, taklimu Allah fi al-akhirah amma liibadihi salihin, Allah atawasemesha waja wake wema siku ya akhira. Amma mubtadi'a wal kuffar wad-dullal la yukallimuhum Allah fi al-akhirah. Qala sallallahu alayhi wasallam thalathun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wala yanzuru ilayhim wala lahum adhabun alim. Watu wa namna tatu hata wasemesha Allah siku ya Kiyama. Wa dhakara minha almubtadi almusbil izalahu, mtu ambaye anafanyaje? Anarefusha swali yake. Tuelewana vizuri? Hawa ni miongoni mwa wale ambao wamevuliwa katika kusemeshwa na Allah siku ya Kiyama. Naam, kwa nususu hizi masala ya Allah kuwasemesha waja wake ni msingi mkubwa katika aqida. Limadha? Lianna ba'd alfiraqi nafau dhalik, wapo katika makundi ambayo yantasibu ila alislam wamelipinga hilo, wao wanasema kwamba Allah hasemi. Tayeb, kwa msimamo huu Mungu wao ni bubu, Mungu wao ni bubu, la kwanza. Na jambo la pili, wanaweza wakiwa ni ulama wanaweza wakakufuru kwa mtazamo huu, kwa sababu wanapinga saraha alquran wa saraha sunna. Mtume aliposema la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, mantuq mafhumu yake hawa hata wasemesha Allah siku ya Kiyama. Watu wa namna ngapi? Tatu. Ukiwatoa watu wa namna tatu, yukallimuhumullahu. Tuelewana vizuri? Tayeb. Sasa hawa watu wanakuja wanajenga misimamo bila kujulikana misimamo hii imetengenezwa kutoka wapi. Yaqulu al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Hanbali al-Shaybani rahmatullahi alayhi, wa anna Allah ta'ala, na hakika ya Allah mtukufu, yukallimu al-ibad, Atawasemesha waja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, laisa bainahum wa bainahu tarjuman, haitakuwa baina yake yeye Allah na wale wanaosemeshwa mtafsiri, watamuelewa kwa lugha ile ile atakayezungumza. Wazi eh? Wal imanu bihi, na inatakiwa iaminiwe hivi, watu waamini hivyo, watasdiqu bihi, na wasadikishe maneno haya ya Mtume kwamba Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam atubashiria kwamba Allah siku ya Kiyama atawasemesha waja wake bila ya kuwa na tarjuma. Salana. Qala al-Allama Rabi' ma minkum min ahadin, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minkum, hakuna mtu miongoni mwenu, sawa, miongoni mwenu, min ahadin, yoyote, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa atasemeshwa na Mola wake. Wazi eh? Tayib, atakayesemeshwa na Mola wake, usemaji wa rahma ni waumini, usemaji wa adhabu ni makafiri. Sawa? Tuelewana vizuri. Makafiri watasemeshwa usemaji wa ghadhabu, au ama waumini watasemeshwa usemaji wa rahma. Laisa bainahu, haitakuwa baina yake huyu msemeshaji, wa bainahu, na baina ya Allah, tarjumani, yule mfasiri. Hadithi hii ametaja al-Imam al-Bukhari katika kitabu Raqaq, sawa, katika kitabu Riqaq, babu man nuqisha al-hisab udhib, mlango unaosema atakayejadiliwa kwenye hesabu ya matendo yake basi hatasalimika na adhabu. Hadithi namba 6539 ndani ya Sahihi Bukhari. Pia hadithi hiyo ametaja Imamu Muslim katika kitabu Zaka, babu alhathi ala sadaqa, mlango unaohimiza kutoa sadaka, walau bishiqqi tamra, hata kama ubale watende. Hadithi namba 1016 ndani ya Sahihi Muslim. Wadhi ya ikhwan. Akasema al-Allama Rabi'a rahimahullah, wa sami'tum, na nyinyi mmesikia, yunadi rabbu, ataita Allah tabaraka wa taala, yauma yunadihi wa yauma yunadihim, na siku ambayo Allah atawanadi waja wake, aina shurakai, wako wapi wale washirika wangu? Sawa. Qalu, watajibu wale washirikina, adhannaka, sisi tumekuletea maudhi wewe Mola. Sawa. Ma minna min shahid, sisi hatuna ushahidi wale tuliyofanya. Wadhalla anhum ma kanu yad'una min qablu, watapotelewa wao vile walivyokuwa wanaviomba kabla. Wadhannu, na watayakinisha, ma lahum min mahis, hawana wao kuokoka, hawana wao kusalimika. Ashahid min dhalik, wa yauma yunadihim, siku ambayo Allah atawanadi, atawaita. Sawa. Hii taklim bil khair wala bisharri, taklim bisharri, wa yakunu ala man? Ala al-kuffar. Tuelewana eh? Tayib. Wanidau, sura Fussilat 37 mpaka 38. Akasema pia Allah katika suratul Qasas, wa yauma yunadihim, na siku ambayo Allah atawaita, fayaqulu aina shurakai, atawauliza kwa kuambia washirika wangu wako wapi? Alladhina kuntum tazumun, ambao nyinyi mlikuwa mnadai wao ni washirika wangu. Sawa, istifahamu inkari hiyo ni kuuliza kwa kupinga. Wadhi ya ikhwani watawbikh. Hiyo ni suratu Al-Qasas ya 62. Akasema Al-Allama Rabi' hafidhahullah, wan-nidau, katika aya anasema wa yauma yunadihim, wan-nidau, na wito, la yakunu, haupatikani, illa biharfin wa sautin, isipokuwa kwa herufi na sauti. Wa huwa al-kalam, kupatikana kwa herufi na sauti ndiyo maneno. Na maneno pia amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wazi eh? Maneno haya, anna nida al-arabu la tutliqu nida illa bi sautin wa harfi, Waarabu hawajui neno nida isipokuwa kupatikana kwa sauti pamoja na herufi. Wazi eh? Wayunadi ahla aljanna, Allah atawaita watu wa peponi, hal raditum, je mmeridhika? Hal azidukum, je nikuzidishieni? Wazi eh? Fayukallimu Atakuwa anawazungumzisha, wayatakallam, na mwenyewe anazungumza. Yukallimu al-afrada subhanahu wa ta'ala, atamsemesha mtu mmoja mmoja Allah mtukufu. Wayukallimu kulla ahadin bighairi tarjuman, atamsemesha kila mmoja bila ya mfasiri, atamsemesha na yule anaosemeshwa atajibu. Wayukallimu aljamii, na atawasemesha watu wote. Fallahu subhanahu wa ta'ala mausufun bihadha alkamal, Allah mtukufu amesifiwa kwa ukamilifu huu azalan, tokea hapo kale, wa abadan, na ataendelea kusifiwa na sifa hiyo. Wa hadha min sifati kamalihi, na hii ni katika sifa za ukamilifu wake Allah. Wa yukallimu al-afrada yawma al-qiyama, atawasemesha mtu mmoja mmoja siku ya Kiyama. Wakallama Musa wakallama Muhammadan, Allah alimsemesha Musa na kisha akamsemesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Musa ushahidi wake, wakallama Allahu Musa taklima, Allah amemsemesha Musa kumsemesha. Wazi eh? Ama ushahidi wa kumsemesha Mtume Muhammad. Naam, irfa sautak. Allah kumsemesha Mtume Muhammad. Naam, bilwahi, bilwahi. Madha taqulu fi mujadalati llahi والنبي صلى الله عليه وسلم الذي ثبت في صحيح البخاري ومسلم في مسألة الصلاة، فرضية الصلاة، katika safari ya Mi'raj. Sawa? Mtume alikuwa amepewa sala 50, akawa anaondoka nazo. Alipofika wingu wa sita akakutana na Musa. Musa akamwambia hapana, umma wako dhaifu, hawataweza. Akaenda akamzungumzisha Allah kwamba bwana, umma wangu ni dhaifu, hawataweza. Sawa? Mwishoni Mwenyezi Mungu akasemaje? Ya Muhammad, ewe Muhammad, inni idha qadaytu qadaa fa innahu la yurad. Ewe Muhammad, mimi nikihukumu jambo halirudi. Hizo tano bila 50. Nenda kawape watu wako. Khalas. Kallamahu wala lam yukallimuhu. Kallamahu. Tuelewana vizuri. Wala dillatu fi dhalika kathira. Dalili katika mlango zipo nyingi. Wakallama Jibril, pia Allah amemsemesha Jibril kumwambia alete wahi kwa mtume. Wayukallimu almalaika tabaraka wa taala, na Allah anawasemesha malaika. Wa huwa min sifati kamal, kusema kwa Allah ni katika sifa kamilifu, sio pungufu. Na ukisema Allah asemi, huyu atakuwa hana sifa kuzungumza, na kutokuwa na sifa kuzungumza ni nini? Ububu. Ashahidu anna alkalama yahsulu lilmu'minina yawm alqiyama, maneno ya rahma yatapatikana kwa waumini siku ya Kiyama, baina ya Allah pamoja na nani? Na waumini wake. Wadhi ya ikhwan. Tayeb, Allah kijalia insha Allah Jumapili tunaleta faida kidogo kwa ule mlango tulioacha, pamoja na faida kidogo kwenye mlango wa nini? Wal kalam. Wadhi ya ikhwan, tutosheke na hapo insha Allah. Na kama kuna swali lihifadhi kidogo, sababu Jumapili insha Allah tutazungumza kidogo faida hii ya mlango wa kalam. Nakumbusheni Kumbusheni insha Allah. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Dakika ngapi sasa? Muda umekwisha sana. Tuwahi ni swala bwana.